Sawa. Lifanyie haraka sana kwa sababu hili lina umuhimu. Yaani hatutakiwi tupoteze muda.
Ondoa shaka kaka.
Baba Kijacho, Baba Kijacho. Esha. Ina maana hutaki kumsalimia hata mwanao mtarajiwa? Usifanye hivyo bwana.
Sikia binti. Ni mara nyingi sana nimeshawahi kukuambia kwamba ukae mbali na mimi. Hivi kwani unachonitafuta haswa nini wewe?
Mimi?
Wewe ndio. Kwa hiyo nafikiri naongea na nani hapa? Tena kwa taarifa yako, dawa yako inachemka jikoni.
Sha, unanichekesha bana. Nikwambie tu, kama dawa yangu ipo jikoni inachemka, basi na yako ipo inaiva huko. Si umenielewa? Sikia we mzee, nikwambie. Hilo jiko unalochemshia dawa yangu, gesi imeshakwisha. Hivyo basi, ikiwezekana au kwa ushauri tu, leo jioni pitie nyumbani nikupe pesa uende ukajaze hiyo gesi ili uchemshie dawa yangu vizuri, ichemke kwa kutokota. Si umenielewa?
Pumbavu sana.
Mage, huyu ni mdogo wangu anaitwa Sabrina. Sabrina, huyu ni rafiki yangu anaitwa Mage.
Nashukuru kukufahamu Sabrina.
Nice to meet you too.
Sabrina, naomba uishi vizuri sana na Mage kwa sababu anapitia wakati mgumu sana kwa sasa, na kiukweli sitamani apitie wakati mgumu kipindi yuko hapa. Umenielewa?
Usijali dada, cha umuhimu kwako ni cha umuhimu kwangu pia.
Good.
Sabrina, vipi masomo chuo yanaendeleaje?
Vizuri tu. Nani mwenzangu?
Mimi ni mtetezi wa wanyonge.
Sawa, mtetezi wa wanyonge. Nikusaidie nini?
Hauna cha kunisaidia mimi, ila nachokusia tu, mambo uliyokuta hapa yaache kama yalivyo. Ukijaribu kuyaingilia yanaweza kaukuta kama alomkuta namba 400.
Namba 400? Unamaanisha Winnie?
Huyo atakuwa ni profesa.
Profesa? Ndio nani huyo?
Ni mtetezi wa wanyonge wote. Na ndiye anasababisha chama chetu kuyumba.
Unataka kuniambia huyo ndio amesababisha kifo cha Winnie?
Hapana. Winnie alijua mwenyewe kwa kunywa sumu kwa ajili ya kumtetea dada yake.
Oh. Basi kwa kuwa nimerudi, huyo profesa hatajuta katika maisha yake.
Sabrina, sikushauri kufanya hivyo, maana utajikuta wewe ndio unayejuta.
Nadhani unanijua dia.
Mimi huwa sishindwi na mambo madogo dia.
Kwanza nimefurahi sana baada ya wewe kurudi, kwa sababu tangu uondoke kila kitu kimevurugika.
Usijali kuhusu hilo. Najua changamoto zote zilizojitokeza. Kwa kuwa nimerudi, hakuna kitakachoshindikana. Mkuu, who is professor?
Kwa nini umeniuliza swali kama hilo?
Kwa sababu nimesikia habari zake, lakini pia kila mtu anamwogopa.
Sabrina, huu sio muda wa kuweka vikao kama kina mama wa vikoba. Huu ni muda wa kuchapa kazi. Habari za profesa zitajulikana mbele kwa mbele.
Sawa mkuu, mimi nimerudi kwa kishindo na kasi ya 5G.
Safi sana, napenda sana vijana wa namna hiyo.
Okay, acha mimi niende nyumbani nikapumzike, maana tangu nitoke chuo sijapumzika kabisa.
Sawa.
Binti, mbona unapita bila kusalimia watu? Ndio wazazi wako walivyokufunza?
Kwani ungeanza kunisalimia wewe ungepungukiwa na nini?
Unajua walimwengu wanasema asiyefunzwa na mamaye basi hufunzwa na ulimwengu, na ulimwengu wenyewe ndio mimi sasa.
Hivi wewe unanijua mimi ni nani?
Labda nikuulize wewe, unanijua mimi ni nani?
Ngoja nikuonyeshe.
Oh, kabla hujanionyesha wewe ni nani, wacha nikuonyeshe mimi ni nani. Aya sasa, chagua nani unaanza kumuonyesha.
Mdomo tu kupigana a. Mwanamke mwenzio tu umemshindwa, utawaweza wanaume sasa? Vipi, nikuongeze mengine?
Hapana, yananitosha.
Karibu.
Oh, asante sana mpendwa. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Na Nimetoka kanisani nikaona ni vyema nipite nije niwasalimie.
Kweli mchungaji, umepita kutusalimia?
Wewe Hawa wewe, unajua Hawa unapenda utani sana. Hata kanisani kuna wakati na kuona unaleta utani wewe.
Sema tu umemfuata Mage.
Hapana, hapana. Vipi lakini wazima?
Si ni wazima, sijui huko utokako.
Mimi nitokako kwa kweli namshukuru Mungu sana, maana damu ya Yesu hii ndani mwetu, basi namshukuru sana Mungu anatubariki.
Hata sisi pia damu ya Yesu imetawala sana nyumbani kwetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Oh, milele amina, asifiwe kweli aliye juu, kwa kweli anatubariki sana. Vipi lakini Mage nimemkuta?
Sasa hicho ndo kilichokuleta. Mage hayupo, ameenda sokoni.
Oh, sawa basi, akija mwambie nilipita kuja kuwasalimu.
Sawa, usijali, nitamfikishia salamu zako.
Amina, nitafurahi sana kama atasikia salamu yangu.
Sawa mchungaji, tunafurahi ukiwa unakuja kutusalimia hivi kila siku. Karibu sana.
Amina. Asante sana. Sasa mimi niwaache nikaendelee na majukumu mengine, lakini pia niwaachie muda na nyinyi muendelee na majukumu mengine. Amina.
Amina.
Baki salama.
Professor, Professor, yeah, Professor.
Mchungaji, toka unavotoka kule naona sura yako ina furaha sana leo.
Lazima iwe na furaha na paji la uso linang'aa na upako mpendwa.
Vipi lakini? Mage ya jambo?
Oh, Profesa, Mage unamfahamu?
Ndiyo namfahamu. Mage ni rafiki yangu wa karibu sana. Na naona umekula chakula cha kiroho, hujatosheka. Unataka kula na chakula cha kimwili sasa.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Huwezi kuelewa mchungaji, mpaka uwe na die mbili. Ila usiache kuhudhuria kwenye vikao. Good boy.
Allah. Kumbe profesa nawe ni muhuni. Eti Mage.
Kaka. Kaka.
Oh.
Nakuona upo kwenye tabasamu zito sana. Vipi? Kwema?
Kwema tu mdogo wangu. Unajua kuna maandiko nimeyakumbuka yananipa faraja sana, yananifanya mpaka na tabasamu. Kama lile la nitawapa tumaini siku zenu za mwisho.
Kaka, wewe ni mchungaji kwa miaka 5 sasa. Ni maneno gani hayo ya Mungu mazuri yalokufanya leo ufurahi na kuwa kwenye mudi kama hiyo?
Mdogo wangu, kwani sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi 19.
Na mimi je?
Wewe 30.
Basi ukikua utajua.
Sawa, ngoja mimi kweli niyaone. Alafu kaka, mimi natoka naenda kwa rafiki yangu.
Sawa, usichelewe kurudi, na naomba uwe makini sana, na damu ya Yesu ikutangulie.
Amina kaka.
Barikiwa sana. Masa umekuwa wewe. Oh my God. Sante Jehova, sante mfalme wa amani.
Sema shida yako.
Panju, ina maana upo serious hutaki kuniona?
Mbona wewe nilivyokuja kwako ulikuwa serious, hutaki kuniona tena. Ukanifukuza kama mwizi.
Nilikubali kuolewa na Pasa kwa ajili mkuu aliniambia nisipofanya vile atamuua kakaangu.
Oh, ulifanya vile kwa sababu ya mkuu tu.
Ndiyo, nifanye hivyo kwa ajili yake. Naomba unisamehe Panju wangu.
Sasa sikia. Wacha mimi kwanza nijifikirie kama nimeshakusamehe, alafu nitakupa jibu. Sawa?
Panju. Panju ana.
Ina maana bado hujaamini tu kuwa mkeo sio mtu mzuri, mbali na matatizo yote hayo ambayo umenisimulia.
Yaani nashindwa kuamini kabisa. Kila nikifikiria
Nisikilize JK, adui huwa hatoki mbali. Yaani adui hawezi kuwa mtu tu katoka nako from nowhere hakufahamu akufanyia uadui. Sio kweli. Adui ni mtu ambaye uko naye karibu, na usichokijua, wanawake ni watu ambao wana uwezo wa kututumia sisi kivyovyote, kwa sababu wao ndio wandani wetu. Si umenielewa? Kwa hiyo kama unasadiki maneno yangu, turudi kwa mganga.
ni kweli nashindwa kuamini jambo hili, ila turudi tu.
Sasa hilo si ndio liloliacha bwana, hatuna muda wa kupoteza.
Hakuna haja ya kutafuta mchawi wa maisha yenu, maana wachawi ni nyinyi wenyewe.
We ni nani?
Mimi ni mtetezi wa wanyonge wote hapa duniani.
Ah, kumbe wewe ni mtetezi wa wanyonge. Sasa sikia, sisi sio wanyonge. Alafu kuwa makini, tutakupiga kipigo cha mwizi.
Mbona nyinyi ni wezi na hamjapigwa kipigo hiko cha paka mwizi?
Wezi? Nani tumemwibia?
Kaeni chini mjitathmini, mtajua nani mliyemwibia.
Anamaanisha nini?
Achana naye chizi. Wewe unafikiri mtu mwenye akili yake timamu saizi anaweza akavaa miguu meusi ili afa anatembea peku? Tuondoke tu hai.
Chite mimi bwana tushachoka. Eh? Yaani muda wote tunahangaika hatufiki tu. Ah.
Ilikuwa hapa hapa nakumbuka mitaa hii. Si kahama huyu.
Sasa mitaa hii rafiki yangu muda wote nasema mitaa hii. Kufika hatufiki. Mimi nimechoka bwana. Ah. Mke wangu.